Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuangazia kipindi cha Uwahabi mtandaoni, na lengo kubwa kutaka watu kuwa huru, kufungua vichwa vyao, lakini pia na kujiacha akili zao huru ili kuweza kujua yale yaliyo sahihi na kuachana porojo na genge hili la usalafi uchwara aka mawahabi waharibifu, ambao bila shaka wameenea katika jamii, wameenea katika nchi, wameenea maeneo mbalimbali mitandaoni pia, kwa lengo kubwa la kuvuruga na kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipindi hivi vinalenga kukusudia kwamba wewe hapo ulipo ambaye unajiita mtu wa haki, basi uache akili ya kweli huru ili upate haki iliyo sahihi. Utaweza kujua na kubaini mbivu na mbichi, ni kipi kinachofaa na kipi ambacho utakiona kwamba hichi hakiko sawa, ili kuweza kuelekea katika mtazamo uliokuwa bora kabisa. Na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwenda kuungana kwenda kumwangalia Sheikh Yusuf Abdi katika maneno makubwa kabisa ambayo ameyazungumza, huenda ukapata mazingatio kunako maneno yake haya. Tumia klipu hii kama sehemu ya kukupa fursa na wewe kutumia akili yako kuchanganua na kufanya tathmini na kujua ukweli wa suala zima la dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda klipu hii ikakuzindua hapo ulipo, ukatia kina cha usingizi uliokuwa nao, ukakurupuka, ukazinduka, na wewe ukaanza kubaini sasa kwamba tunapoelekezwa haya ni madudu na si dini ya Mwenyezi Mungu inavyotaka. Muda huu ni salama, kisha baada hapo tutakwenda kumsikiliza bwana mkubwa huyu, na baada ya hapo tutakwenda kujua mengi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna nishati ya kutosha, na kila siku tunazidi kupokea simu za pongezi, watu wanaacha huru akili zao na sasa wanabaini makubwa, na alhamdulillah wengi makundi kwa makundi wanatoka sasa katika usalafi uchwara.
Naam.
Kwetu sisi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Naam, kama namna ambavyo umemsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na lengo kubwa ni kutaka tu kipindi hichi kuzindua watu na ukweli ulivyo wazi kwamba hatuna muda wa kupigizana kelele na mtu, isipokuwa tuna muda wa kugonga nyundo juu ya nyundo, hasa panapotakiwa kugongelewa patagongelewa kweli kweli, yani ubao uwe tayari tu kupokea maumivu ya msumari. Hayo ndio maneno ambayo tunaweza kuyazungumza. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimepita katika harakati zangu nimekutana na clip akizungumza Sheikh Yusuf Abdi katika mwana wa chuoni Sheikh Yusuf Abdi, na akazungumza maneno makubwa sana.
Ya Allah. Sah, mwana wa chuoni, maliza mwana wa chuoni ili waumie zaidi. Tayib.
Nikaona kwamba kwa maneno haya yatupasa basi watu waweze kuyapata kwa wingi, lakini pia na iwe ni sehemu ya kuwafungua miongoni mwao akili zao, kuziacha akili zao huru, lakini pia kwa at least basi wapate ukweli katika genge hili la usalafi uchwara aka Uwahabi.
Sah. Sahih. Sahih.
Tukamsikilize, halafu kisha palipo na nyundo basi tugongelee msumari, na palipo na nyama tutie nyama kweli kweli, ila kila kitu kiweze kwenda mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahih.
Tukamsikilize kisha upate cha kutia nyama.
Sahih.
Ama wewe ukaa kwenye kiti, Muislamu ni utakayemhukumia wewe kwamba huyu ndio Muislamu. Ya wewe ni nani yake? Hii dini ya Allah, mwache Mungu ahukumu watu. Anayekukubali wewe ndiye mtu wa sawa, asiyekukubali wewe umepinda. Wewe ni nani?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Yani haya maneno hayatoweza kuingia katika akili ya mtu aliovirigwa akili peke yake, au yule ambaye aliyefungwa fungwa katika genge hili la masalafi uchwara aka atalafiyatul wahabia, waharibifu wa kiwahabi.
Wafungwa kiwahabi
Lakini yoyote yule ambaye ana akili sawa sawa, lakini kadhalika na akili yake akaiacha huru, maneno haya yanapenya moja kwa moja mpaka katika moyo, na bila shaka kwa yoyote mwenye akili sawa sawa ataanza kufanyia kazi haya maneno yaliyosemwa na Sheikh Yusufu Abdi, Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake au mpe umri mrefu kabisa, kwa sababu watu wanazinduka sasa kupitia Sheikh Yusufu Abdi na kupitia sisi kutoka hapa hapa katika studio yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
huru sawa sawa. Allahumma amin. Allahumma amin. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sheikh anasema ya kwamba wewe ukae katika kiti, baada ya kukaa hapo, lengo lako wewe ni kuwaaminisha watu ya kwamba ili mtu awe anafata Uislamu lazima akufate wewe pongwe huko ulipo na magenge yako ya kihuni. Basi hii ni hatari sana katika hali. We ni nani? Shekhe anauliza, wewe umekuwa ni nani ambaye watu wasipokufata wewe basi hao hawakufata Uislamu, wasipokufata wewe basi hao hawajui Uislamu, wasipokufata wewe basi hao wanapewa hukumu ya kwamba si katika watu wa Sunna. Wewe ni nani mpaka umejipa mamlaka hayo? Hii si ghuluu, huku ni kuvuka mipaka ndugu zanguni.
Kuvuka mipaka.
Na wewe chunguza vizuri hili genge la usalafi uchwara, utabaini ni genge ambalo kama wewe haukufata yale wanayoyafikiria wao katika akili zao, basi utaitwa wewe kusoma hujui, utaitwa wewe ilmu huna, utaitwa wewe dini hujui, utaitwa wewe sio mtu wa sunna.
Taka wao
Yaani kwa sababu tu hukufata yale mitazamo yao na ule uozo uliokuwa katika akili zao. Na wewe ndugu yangu hapo ulipo, kama utaamini fikra hizo kwamba hakuna Muislamu ila ni wagenge hilo, hakuna anayejua ila ni wagenge hilo, hakuna ambaye anayefata sunna ila ni wagenge hilo, basi wewe ndiyo mtu jahili namba moja duniani katika hali za namna hiyo. Shekhe anasema wewe ni nani mpaka ikiwa ufuatwe wewe tu ndio utakuwa Muislamu yuko sawasawa kwa kufata mawazo yako wewe? Wewe ni nani? Hebu tafakari ndugu yangu, acha akili yako huru. Utabaini dhahiri shahiri kabisa genge hili ndilo lipo katika utaratibu huo. Usipowafata mashehe wao, basi wewe utaitwa hujui dini.
umepinda.
Usipopata fikra zao, wewe utaitwa umepinda. Usipofata yale mawazo yao ya kupokelea mshahara, utaitwa wewe ni mtu ambaye hujui chochote. Alafu sisi kwanza kauli hizo shehe tuishazoea. Kauli ya mtu kucomment eti wana hakuna elimu hapa, hapa hakuna dalili yoyote hapa, hakuna anachojua huyu, yani katika watu majahili hakuna namba moja kama huyu.
Watafute jipya.
Hizo kauli shehe tushazoea, kwa sababu ni kauli zenu na wala hazitutoi sisi katika reli. Tafuteni kauli nyingine, lakini kwa hizo hakuna kauli ya kututoa kwenye reli kabisa.
Yani wazalishe matirio mapya, lakini kwa matirio haya yalishapoteza mwelekeo.
Yalishapoteza mwelekeo. Eti kukejeli, eti kule kukejeli maana yake ndo anahisi kwamba sisi eti itatupelekea kukejeli kwao, kutukejeli kwao, eti sisi tuache kuendelea na harakati hizi. Mmedunda mzee, tafuteni material mapya kama anavyosema Sheikh Hussein bin Diwan.
Atafute matirio mapya
Lakini kwa hayo pale hajui kitu, lakini inaonekana kabisa huyu katika watu ambao dunia nzima sijaona mtu jahili kama wewe. Sasa hayo anatutisha sisi ya maneno namna hii, sio maneno yenu kila siku. Ni nani katika mashekhe asiyokuwa nyinyi ambaye nyinyi mmeshawahi kusema huyu anajua, huyu ni mtu wa sunna asiyokuwa katika genge lenu la usalafi uchwara aka Wahabi?
akawa anajua.
Ni nani mlishawahi kumsemea mazuri? Nani?
Wao wenyewe kwa wenyewe kuna wengine hawajui.
Wao kwa wao, nyinyi kwa nyinyi mnasemeana hamjui. Kuna genge liko Zanzibar linawaambia kila siku wale genge la Pongwe hawajui chochote.
Hawajui.
Kuna genge liko Mombasa linawaambia genge la Zanzibar hawajui chochote.
Hawajui chochote.
Basi wanapigana wao kwa wao, vurugu vurugu.
Sasa
Sasa anayejua ni nani katika wao? Basi mtihani mtupu yani katika hili genge.
tena sasa shekhe mwanachuoni Sheikh Yusuf Abdi ameeleza vizuri, ifike mahala muachie mwenye hukumu Mwenyezi Mungu, sio wao wanahukumia, wakuhukumia.
Sasa aiwa, sah sahih, sahihi kabisa. Wewe ni nani mpaka uwe kazi yako wewe ni mtu kazi yako hukumu watu, yule mtu wa sunna, yule sio mtu wa sunna.
Wewe umepinda,
Wewe ni nani?
umepinda, umenyooka
Huyu kapinda ukanyooka, wewe ni nani? Tuambie wewe ni Mungu gani ambao umepewa fursa hiyo ya kufanya hilo unalolifanya hapo? Ndugu zangu, amkeni. Sheikh Yusuf Abdi amezindua watu wengi sana kutoka katika genge hili la usalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia, waharibifu wa kiwahabi hawa. Na hizi nondo zinawauma Sheikh, wanahangaika kweli kweli kwa hizi nondo namna tunazopiga.
sana Sheikh. Kila makala zinatengenezwa
Tena bahati mbaya sasa, jinsi ambavyo hatuwajibu katika yale ya kwao, ndio wanahangaika zaidi, wanatapa tapa huku na kule.
basi ndo
Sisi tunapiga nondo, wala tuna haja ya kumjibu.
habari ya kusikiza.
Yukhatibuni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan faazidu hilman kaudin zadahu lihraqu tiba.
Kaudi ya tiba.
Haya ni maneno ya Alimamu Shafii.
Anasema yukhatibuni safihu bikulli qubhin, ananielezea mimi mtu mpumbavu sana kwa kila aina ya maneno machafu machafu na mabaya mabaya. Fa akrahu an akuna lahu mujiban, lakini mimi sipendi kabisa na ninaona karaha kabisa kuyajibu masalafi uchwara aka mawahabi.
Mujiba.
Sipendi sana kuyajibu haya majitu katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Yazidu safahatan fa azidu hilman, jinsi atakavyokuwa yakiendelea kutoa porojo zao. Kuna watu itafikia mahala watasema, nyinyi mbona mnamzungumzia mtu asiyewaongelea, mnamzungumzia mtu asiyewajibu. Sasa kwa hali hiyo itazidisha kwao kuonekana hawa ni wapumbavu zaidi.
Zaidi.
Alafu mimi kwa kuwa wao ndo wananizungumzia mimi na mimi sina mpango wa kuwazungumzia wao kwa majina yao, kaudin zadahu lihraqu tiban, mimi nitakuwa ni kama jinsi ambavyo unavouona udi, unavyohisi unauchoma na kuuteketeza, ndivyo unazidi kutoa harufu nzuri na kadhalika, ndipo unazidi kupata umaarufu zaidi na zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tembea katika magenge ya masalafi uchwara, ni genge gani lisojua jina la Yusufu Diwani?
Hakuna.
Ni genge gani lisomjua Yusufu Diwani katika magenge ya masalafi uchwara?
Hakuna.
Ndio maana utaona vikao ni vingi sana. Genge la Mtwara lina kikao, genge la Zanzibar lina kikao kuhusu Yusufu Diwani, genge la Pongwe ndio liko jikoni kabisa kuhusu Yusufu Diwani, genge la Zanzibar, basi limradi magenge yote, hakuna hata genge moja lisomjua Yusufu Diwani.
La kikao, genge la Pongwe, genge la Zanzibar, hadi genge la Kongo.
Mpaka genge la Kongo linamjua Yusufu Diwani. Kaudin zadahu lihraqu tiban.
Tiba
Sasa kwa mazingira haya sisi tunasema alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah.
la wala quwata illa billah.
Na ikifika wakati al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wallahi watajuta hawa waliojiingiza katika genge la usalafi uchwara.
Ya Allah,
Watajutia pale ambapo watapokuja kubaini wamemtumikia Yahudi kwa miaka mingi.
kwa miaka mingi
Tena hivi vidampa vidampa ambavyo havipati hata mshahara, mishahara inakwenda kwa wakubwa zao.
kwa kubwa zao
Siku wakija kubaini haya tunayoyasema, wallahi watalia sana, watasikitika sana, watahuzunika sana. Na wale ambao ni vinara vya kututukana matusi watajutia sana matusi waliotutukana. Naamini kitu cha namna hiyo. Twende sambamba tumsikilize mwamba huyo.
Hakuna nabii baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako wewe ni rai, ni madhhab. Jazakallah khair kwa rai yako,
Tayeb. Mwamba anasema jamani, hakuna tena nabii baada ya Bwana Mtume Muhammad.
wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Maneno yako wewe ni rai, ni mawazo, tuna ni mitazamo. Kwa nini hiyo mitazamo ya kwako wewe iwe ndio mitazamo sahihi, lakini mitazamo ya wengine katika mashehe sio mitazamo sahihi?
Sahihi. Sahihi.
Mmepigwa. Amkeni ndugu zenu, ndugu zangu, hawa watu wanajifanya wao ndio mitume wenyewe na wanayafanya yale ya kwao wanayasema ndiyo maneno ya mtume, na wao ni maasumin, ni watu ambao wamehifadhiwa, hawana madhambi, hawana makosa, hawana kuteleza, hawana haya mambo. Ndio maana wao kazi yao kurekebisha ya watu kila kukicha. Maana yake wao ndio wasafi sana, wao ndio wajuzi sana, wao ndio walio katika mstari sana. Si matatizo haya.
Hatari kubwa Sheikh.
Manabii wakubwa wanajipa daraja ya unabii.
Unabii
Shekhe anasema yakhe, ndugu yangu, ewe ndugu yangu, mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
sallallahu alayhi wasallam.
We ni nani sasa kujipa hiyo hukumu ya kwamba yule ndio yuko sawa, yule kapinda? We ni nani? We ni nani? Daraja yako we nani? Acheni haya mambo ndugu zanguni.
Ni hatari Sheikh.
Wewe ndugu yangu ambaye unavirigwa virigwa katika genge hilo, acha akili yako huru. Sheikh Yusuf Abdi alikuwa ndani ya genge hilo, lakini kwa sasa kaona mauzauza, kashtuka kwamba huku kuna unabii unaoendelea kimya kimya.
Kashtuka.
Ni hatari sana ndugu zanguni.
Tena nabii wenyewe uliojawa na Uyahudi ndani yake.
Unaona kazi, yaani unabii uliojawa na Uyahudi ndani yake ndio unaendelea katika genge la usalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia, waharibifu wa kiwahabi.
Wahabi.
We ni nani sasa? Tuende sambamba.
lakini usiweke kipimo cha kuwa sawa ni watu wakufuate wewe. Hapana, sisi tuna Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu.
Taib, yani mwamba anasema wapi hii kipimo cha kuonekana mtu yuko sawa sawa ni afate wewe jinsi unavyotaka?
Hapana.
Yani akufate wewe salafi uchwara uliye porini huko, kwa maana ndio atakuwa kipimo cha kuonekana huyu ni mtu aliyo sawa sawa.
Ni akili sawa kweli? Na wewe unadanganywa katika utaratibu wa namna ili Muislamu awe sawa, awe anafata katika utaratibu ulio sawa sawa, ni lazima akufate wewe.
Lazima awe salafi mchu.
Akufate wewe salafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia, ndio atakuwa sawa. Amkeni jamani, ndugu zanguni, watu wana agenda maalum wametumwa kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu. Kisha anasema mwamba kilichobakia kwetu sisi ni Qur'ani na Sunna. Sasa hivi ni kweli katika Waislamu kuna Muislamu gani asiyofuata Qur'ani na Sunna? Wote tunafata Qur'ani na wote tunafata Sunna.
Wote tunapata sunna.
Hakuna hata mtu mmoja ili awe amefata Sunna ni lazima akufate wewe uliopongwe, au lazima akufate wewe katika genge la usalafi uchwara. Hiyo kitu hakuna. Sasa walichofanya wao ni kwamba ili wewe uwe Muislamu sawa sawa ni lazima ufate yeye huu salafi uchwara.
Lazima wewe
Ukifata yale mawazo yake yeye, maana yake ndio uko sawa.
ndio sawa.
Si ni akili ndogo sana.
Nabii huyo sasa.
Na huu ni unabii wa Kiyahudi. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Amkeni. Yaani ukimwona mtu kwa maana wewe hapo ulipo hauwi sawa mpaka ufate yale ya kwake yeye, basi jua kabisa huyu akaishajipa daraja ya unabii, tena unabii wenyewe wa Kiyahudi. Amka, shituka, hili ni genge maalum limewekwa kwa lengo maalum kuja kupasua pasua, kuharibu haribu Uislamu na kwenda nje kabisa na misingi ya Kiislamu. Tumalize hapo na mimi nisome hapo kidogo, alafu kadhalika tufunge mada yetu.
Na watu wote ndipo wanapokimbilia hapo. Mtume kama ni wako ni wetu sote. Qur'ani kama ndio kitabu chako ni kitabu chetu sote. Na
Tayib, Mwamba anasema na watu wote, kwa maana Waislamu wote wanakimbilia hapo katika Qur'ani na Sunna. Kama ni Qur'ani ni kitabu chetu sisi sote.
Sote
Yaani kuna watu waishajimilikisha Qur'ani ni ya kwao wao.
ni cha kwao.
Sunna ni za kwao wao, yani wana hati miliki kutoka kwa Mungu.
Ni ya kwao wao.
Si kufuru ya wazi kabisa hii.
Wahuni sana.
Wahuni hawa. Yaani wamejimilikisha, wana hati miliki ya sunna.
Yani wala hatimiliki ya Qur'an.
Ya sunna kwamba wanayo wao, wana hati miliki ya Qur'an wanayo wao.
Qur'an.
Wale wengine hawana hati miliki, wale sio, wale sio.
Wengine hawa, yani hawa wengine hawajui Qur'ani, hawa wengine hawajui Sunna.
Hawajui sunna. Si hawana hati miliki. Sasa hili ni genge kweli lipo katika dini jamani.
Watu ni wahuni.
Amkeni, hawa wahuni wametumwa na Mayahudi kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu. Na ndio maana utaona siku zote huwa wanaanzia vijijini.
Hawaji
Ukimwona salafi uchwara yuko mjini, kazaliwa mjini, kakulia mjini, kasomea mjini, basi huyo ndio master plan mwenyewe anawapigia hela. Yaani huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Wote ukimwona ni mtu katolewa kijijini kaletwa hapo. Ndipo mambo jinsi yanavyokuwa katika mazingira haya.
Nakuja kulishwa matango pori sasa.
Anakuja kulishwa matango pori, basi na yeye akalishe wengine huko vijijini, kwa sababu vijijini watu wenye akili ndogo, hawajapevuka kimaarifa.
Na yeye akawalishe wengine. Hawajaamka
Kwa hiyo kwa hali hiyo ndio maana wanawachukua vijana wengi kutoka humo maporini porini humo, wanawalisha matango pori, alafu na wao wakishameza au matango pori inakuwa balaa.
vijana
Sasa fitna inaenezwa duniani kutokana na genge hili ambalo lilojitia unabii, likajipa hati miliki ya Qur'ani, likajipa hati miliki ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
wanakwenda
Watu wa sunna wawe wao, wengine si watu wa sunna.
sallallahu alayhi wasallam.
Wewe uliona wapi hati miliki hiyo umeipata wapi? Ili genge la wahuni hili ni genge hatari sana, watu washalishtukia na sasa wanaamka na wanaamsha pia na waliolala. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vipindi vyetu vina natija kubwa mno biidhnillahi alkarim.
Kubwa mno.
Tumalize maneno yake.
sote twajitahidi kumfuata huo mtume. Huna haki wewe kujipa kinara cha kutaka kuhukumu watu. Yani mkiwa kama mimi mtakuwa sawa, hamui kama mimi mmepinda. Wewe nani?
Tayeb. Anasema sisi sote tunatumia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe ni nani uliojipa kinara ya kwamba watu kuambia usipokuwa kama mimi basi wewe haupo katika Uislamu ulio sawa sawa. Lakini kadhalika
Kama mimi tayari wewe sawa sawa.
ukiwa kama mimi basi wewe ndio upo katika Uislamu ulio sawa sawa. Usipokuwa kama mimi wewe umepinda. Wewe ni nani unajipa mamlaka hayo? Ni nani wewe sasa? Hiyo Qur'an na Sunna ndio watu tunaifuata. Mathalan, mfano mdogo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tunasema Allahu mawjudun bila makanin, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila ya sehemu.
Yalla. Bila makani. Sehemu.
Sasa kuna majitu yana akili ndogo, anasema kama yupo bila ya sehemu, maana yake huyo aliyokuwepo bila ya sehemu, maana yake hayupo.
Aya.
Jamaa wana akili ndogo sana. Ukisikia kipo bila ya sehemu, maana yake ndo hakipo.
Kipo.
Ni hatari sana.
Sasa kwa akili ndogo tu watu waambie wameona wapi ulipohifadhiwa upepo umekaa hapa, ili mtu akiwa anakwenda akaupata akaupatie pale.
Sahihi. Hata roho katika mwili wake atuambie imekaa wapi? Maana yake haipo kwa akili za, yani wana akili ndogo mno, sijawahi kuona hawa watu.
Haipo za wewe. Na anatembea hata mimi bana imekaa wapi?
Imekaa sehemu fulani, roho yangu mimi iko sehemu fulani, aseme. Wahuni wakubwa hao. Yaani ukisikia zile hoja zao, wao wanaona bonge za hoja.
Afu kumbe za ho
Wallahi kumbe ni hoja tafihi kabisa yani. Yaani ukiamua kusema udili nao ni sekunde mbili tunaweza kuporomosha vioja hoja vyao vyote. Sasa sikiliza, hawa wao wamejipa kwa maana wamejipa nini? Hati miliki ya Qur'ani, hati miliki ya Sunna.
hati
Wamejipa vile vile kuwa wao ndio watoa hukumu. Nani mtu wa peponi, nani mtu wa motoni, nani mshirikina, nani mtu wa tauhidi, nani mtu wa sunna, nani mtu wa...
nani
Sasa hawajatuambia pale katika neno sunna kuna ahkamu taklifia ziko tano pale. Kuna sunna, kuna faradhi, kuna mubahu, kuna makruhu, kuna halali. Kwa hiyo unaposema kuna mtu wa sunna inabidi tuambie pia kuna mtu wa faradhi. Kuna mtu wa sunna inabidi tuambie kuna mtu wa mubahu. Kuna sunna inabidi tuambie kuna mtu wa makruhu. Kuna sunna inabidi tuambie kuna mtu wa halali.
wa halali.
Eti kuna mtu wa sunna, sunna yule bidaa, yule sunna. We nani?
Hao wengine
Wale wengine katika hizi haya matawi inakuwaje?
mataima yake hayapo.
Watu wahuni sana hawa shekhe. Sasa sikiliza maneno haya. Dalilu ala tanzihi llahi anil makani wal jiha min alhadith. Tunaposema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo bila ya sehemu, tunatarajia sunna au tunaegemea katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sehemu sallallahu alayhi wasallam,
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, rawahu al-Bukhari wal Baihaqi.
sallallahu alayhi wasallam,
Sawa? Anasema kana Allahu, alikuwepo nani?
Allah subhanahu wa ta'ala,
Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakun shay'un ghayruhu, na wala hakikuwepo pamoja naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kitu chochote.
chochote
Yani Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo, na katika uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala hakukuwa na chochote.
chochote
Unawezaje kusema ana makani, ana sehemu? Ukisikia yupo na hakukuwa na chochote, wewe unaelewa nini?
chochote
Hizi lugha ni lugha kubwa sana, zinahitaji watu wenye akili kubwa.
yupo tu kubwa
Masalafi uchwara aka mawahabi, akili zao ni ndogo, maarifa ya lugha hizi yamewapitia mbali mno katika hali za namna hii.
ni ndogo,
Alikuwepo Allah na hakukuwa na kitu chochote.
chochote.
Maneno ya nani hayo? Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
Sikiliza, wa maanahu, na maana yake anna Allaha lam yazal mawjudan, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kuwa yupo.
yupo
Ni kitendo ambacho kinachofidisha kufanyaje?
kuendelea
Kuendelea. Maana yake alikuwepo, yupo na ataendelea kuwa yupo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kuwepo
Fil azal, toka huko tangu na tangu. Laisa ma'ahu ghairuhu, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwa na chochote wakati yupo yeye Allah peke yake.
peke yake
La maun, hakukuwa na maji, wala hawaun, wala hakukuwa na hewa, wala ardhun, wala hakukuwa na ardhi, wala samaun, wala hakukuwa na mbingu, wala kursiyun, wala hakukuwa na kursi, wala arshun, wala hakukuwa na arshi, wala insun, wala hakukuwa na jini we mwanadamu, wala jinnun, wala hakukuwa na jini, wala malaikatun, wala hakukuwa na malaika, wala zamanun, wala hakukuwa na muda, wala makanun, wala hapakuwa na sehemu. Mwenyezi Mungu yupo. Vyote hivi hakuna na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo.
yupo
Ndo Allahu maujudun bila makan, Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu.
sehemu
Sasa wewe ukimchukua Mwenyezi Mungu ukampa sehemu ya kuishi, wewe ni mujasim, Wewe ni mtu ambaye umempa Mwenyezi Mungu mwili, na ukimpa Mwenyezi Mungu mwili hukumu yako wewe ni kafiri wa kawaida kabisa, kafir wa kawaida kabisa, yani mjusi kafiri kabisa.
Maumbile.
Ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
Sahihi.
Eti Mwenyezi Mungu istawa ala al-arsh, alafu yalivyokuwa maongo sasa yanadanganya watu wale wanakataa, wanapinga istiwa. Nani aliyopinga istiwa? Tunapinga tafsiri zenu za hovyo hovyo.
Tafsiri
Waislamu wote tukiwepo sisi tunaamini istiwaullah, istiwaullahi kama alivyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio sehemu ya kukaa Mungu kwamba Mungu anakaa katika arshi.
yeye mwenyewe
Wewe uliona wapi Mungu anakaa kwenye arshi?
watueleze.
Eti Mwenyezi Mungu yupo, istawa ala arshi, yupo. Hii yupo umetoa wapi? Istawa ndo maana yake yupo. Hayo mayupo yupo hayo ndio tunayoyapinga sisi. Lakini istiwa kama anavyotambua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu istiwa, nani anapinga hiyo istiwa?
Ipo tu. Yeye mwenyewe hakuna anayepinga Sheikh.
Majahil murakabu haya, eti anawadanganya watu wale wanapinga istiwa, hawajui hata leo mpaka leo Mungu yuko wapi.
Aya.
Sasa hayo hiyo kusema Mungu yuko mbinguni ndio kujua Mungu alipo. Hawa jamaa wana akili ndogo sana. Eti Mungu yuko mbinguni, mbinguni juu ya arshi, mbinguni juu ya arshi.
Mbinguni
Yaani hata yenyewe hayana uhakika wewe Mungu mwenyewe yuko wapi?
haya uhakika.
Yuko wapi? Mbinguni juu ya arshi, mbinguni juu ya arshi.
Sasa mbingu na arshi ni kitu kimoja, anakuambia anakuambia hapana.
Tofauti. Sasa
Sasa mbinguni juu ya arshi ndio
juu ya arshi, mbinguni juu ya arshi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo bila hivyo tulivyovitaja. Fahuwa ta'ala mawjudun qabla al-makani bila makani. Naye Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo kabla ya sehemu na yupo bila ya sehemu.
sehemu
Wa huwa alladhi khalaqa al-makana falaysa bihajatin ilayhi. Naye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyeumba sehemu na wala hahitaji kabisa hiyo sehemu ili awepo hapo. Mwenyezi Mungu hahitaji kabisa, hahitaji kabisa sehemu kusema kule mbinguni juu ya arshi, mbinguni juu ya arshi. Mwenyezi Mungu hahitaji hivyo vitu mzee. Nyinyi ni yani ni mujassimina wa kawaida, na hukumu ya mtu anayempa Mwenyezi Mungu viungo basi bila shaka huyo ni kafiri. Wala mna kupinga kurembana rembana, makafiri wakubwa wanaoamini Mungu yupo mbinguni juu ya arshi, mbinguni juu ya arshi. Hao watu wamempa Mwenyezi Mungu mwili na wana hukumu ya ukafiri kabisa. Wallahu ta'ala la yusafu bitaghayyuri min halatin ila ukhra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasifiki kwa kubadilika badilika kutoka katika hali hii kwenda katika hali nyingine. Kabla hajaumba yupo bila ya sehemu, eti baada ya kuumba ndo kahama sasa kutoka, yani baada ya kuumba kahama kutoka huko bila ya sehemu kaenda kwenye sehemu.
akaise kaenda sehemu.
Uliona wapi vitu vya namna hii?
Alafu sasa katika hiyo kutoka sehemu kwenda sehemu aliyoiumba, ndio maana ukija ukiwatazama vizuri hawa jamaa unapata shida sana.
Naam. Sah.
Kwa sababu gani? Tutazama namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoeleza yupo kabla ya kuumba sehemu.
Sah. Sahih.
Wao wanasema baada ya kuumba arshi mbinguni juu ya arshi yupo pale.
Juu ya arshi.
Sasa kuna wakati anatoka kwenye arshi anakuja kwenye wingu mbinguni, kule kwenye arshi anabaki nani?
Anakuja mbinguni. Hilo swali mpaka kesho kutwa halijibiki. Utasikia maswali ya kike, wakati huyo aliyoshindwa kujibu ndio mwanamke mwenyewe.
Sura yake anaficha
Ni matatizo makubwa haya. Haya, sikiliza sasa. Wallahu ta'ala la yusafu bitaghayyuri, Mwenyezi Mungu hasifiki kwa kubadilika badilika, min halatin ila ukhra, kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Lianna taghyira, kwa sababu mabadiliko, min sifati almakhluqina, ni katika sifa za viumbe, sio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
viumbe
Sifa ya kuhamama mbinguni juu ya arshi, mbinguni juu ya arshi, yani wakati fulani iko mbinguni, wakati fulani juu ya arshi, wakati mbinguni juu ya arshi, wakati fulani iko mbinguni, wakati fulani juu ya arshi.
juu ya arshi, juu ya arshi,
Ndio maana yake mbinguni juu ya arshi. Sasa si mauzauza. Wallahi hawa watu wana matatizo ya akili sijawahi kuona. Haya, fala yuqalu kama taqulu almushabbiha, na wala hapasemwi kama jinsi wanavyosema hao mushabbiha. Wanaompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mifano wakisema hivi, inna Allaha kana fil azali wala makan thumma ba'da an khalaqa al makana sara huwa fil makani. Hawa wahuni ambao ni mujassimina na mutashabbiha wanasema inna Allaha kana fil azal, hakika Mwenyezi Mungu alikuwepo huko tangu na tangu, wala makana, wala hakuwa na sehemu.
Thumma baada an khalaqa almakana, kisha baada ya Mwenyezi Mungu kuumba sehemu, swara huwa fi makanin, basi akaenda katika sehemu sasa. Yani haya ndo maneno ya mushabbiha haya, kwamba Mwenyezi Mungu kweli alikuwa hana sehemu, alipoumba sehemu kahama, katoka huko kusikokuwa na sehemu, kaenda sasa kwenye sehemu, ndio mbinguni juu ya arshi.
Wahuni hana sehemu, ndo kaja kwenye sehemu juu ya
Basi hawa watu akili zao ni ndogo sana kwa kweli.
hatari sana.
Haya, namalizia hapa Sheikh Hussein bin Diwan hapa. Kisha akasema waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na amesema Bwana Mtume, Allahumma anta al-awwalu, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndio wa mwanzo, falaisa qablaka shay'un, kabla yako hakukuwa na chochote.
Sallallahu alayhi wasallam. Wa mwanzo chochote.
Wa anta al-akhiru, na wewe ndio wa mwisho, falaisa ba'daka shay'un, baada yako hakuna chochote.
Chochote
Wa anta adh-dhahir, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye uliye dhahiri, falaisa fawqaka shay'un, juu yako hakuna kitu.
kitu.
Kwa hiyo ukisema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, manake juu ya Mungu kuna nini?
Kuna arshi,
Kuna arshi na yaani kuna mbingu kwanza, alafu na kuna hiyo arshi.
alafu na arshi.
Maana yake kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume, Mungu anayetakidiwa na hawa mawahabi aka MASALAFI UCHWARA, maana yake sio yule Mungu aliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu yule Mungu aliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad ni yule ambaye juu yake hakuna kitu.
Sallallahu alaihi wasallam ndio Mungu wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, kitu
Lakini Mungu wa mawahabi yuko mbinguni na juu yake kuna mbingu, lakini kadhalika na juu ya mbingu kuna arshi. Si hatari haya?
hatari kubwa,
Lakini kadhalika wa anta albatinu, na wewe Mwenyezi Mungu ndiyo batini, falaisa dunaka shay'un, chini yako hakuna kitu.
kitu
Kwa hiyo ukisikia huyu Mungu wa kiwahabi ambao anasema yupo juu ya arshi, maana yake akiwa juu, chini yake kunakuwa na nini? Na arshi.
kuna mbingu,
Kwa kuwa chini yake kutakuwa na arshi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema chini ya Mungu hamna kitu.
hamna kitu.
Kwa hali hiyo sasa, huyu Mungu ambaye yupo juu ya arshi, ambaye chini yake kunakuwa na arshi, ni Mungu mwingine tofauti na yule ambaye alofundishwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hizi ndio sunna. Sasa yamejipa yao hatimiliki, wale hawajui sunna, wale hawajui sunna. Wenye kujua sunna za kweli ndio wanasema hawajui. Wale wanaojua mauzauza kwa sababu ya kupokea mishahara kutoka Vatican eti ndio walio katika dini. Wahuni wakubwa hawa.
Hatari sana.
Sasa hii ni hatari kubwa, rawahu Muslimun. Na hapa namaliza na haya maneno al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Hii ni sahihi ya Muslim juzuu ya 9. Hii naenda ukurasa wa kwanza kabisa katika somo la kwanza kabisa. Sikiliza hii hadithi naisoma kwa haraka haraka. Hadathana Qutaybah ibn Sa'id wa Zuhair ibn Harb. Sawa, wallafdhu li Qutayba, na tamko hili ni la Qutayba. Qala, wanasema hawa wawili, hadathana Jarir an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo pamoja na dhana ya mja wangu pale anaponidhania.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mungu anakuwa yuko pamoja na dhana njema ya mja wake pale anapomdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mdhania
Yaani hata mimi hapa nikitengeneza dhana, Mwenyezi Mungu anakuwa yuko pamoja na nani?
na wewe,
Na mimi. Kwa mujibu wa tafsiri ya neno kwa neno la wahuni, maana yake hapa ni mbinguni juu ya arshi. Mbinguni juu ya arshi, sababu Mungu yuko na mimi hapa.
yani kwenye dhana yako ndipo Mungu alipokaa.
Lahiwa alipo sahihi katika ile dhana yangu ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokaa. Sikiliza maneno haya, anasema wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, na mimi Mungu ma'ahu, niko pamoja naye huyo mtu, hina yadhkuruni, pale anaponitaja. Yani nikisema subhanallah subhanallah, basi Mungu anakuwa yuko pamoja na nani? Na mimi.
Nami
Je, hapa nilipo mimi na nikamtaja Mwenyezi Mungu, na baada ya kumtaja ye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa hadithi hii Mwenyezi Mungu anasema anakuwa pamoja na mimi. Hapa ni mbinguni juu ya arshi? Hapa nilipo ni mbinguni juu ya arshi?
Hapana.
Sasa haya majitu, yaani uelewa mbovu, akili ndogo, maarifa madogo, ilmu zenyewe za kuungaunga, alafu wanataka kuaminisha watu kwamba wanajua sana kuliko mtu mwingine yoyote.
Lugha ndo hakuna kabisa.
Manabii wa Kiyahudi hawa.
Hatari sana.
Hatari kubwa.
Anamaliza sasa, anasema in dhakarani fi nafsihi, lau kama atanitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Mungu huyo kwanza anayo nafsi, alafu anamtaja katika nafsi, kwa mujibu wa tafsiri ya neno kwa neno ya wahuni wakubwa hawa.
Ndo anakuwa
Kwa kuwa ana nafsi na Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwa mujibu wa neno kwa neno Mungu naye atafanyaje?
dhaiqatul mauti, atakufa.
Si wahuni hawa
Wahuni wakubwa,
wakija hapa wakileta tawili hapa, wakatawili wanazikataa wahuni wakubwa hawa. Haya, lakini wa in dhakarani fi malai dhakartuhu fi malain hum khairun minhum, na akinitaja mtu mbele ya watu, Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitamtaja mbele ya malaika, yani jamii ambayo ilikuwa bora zaidi, ambao ni nani? Ni malaika.
malaika.
Huyo ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa in taqarraba minni shibran, na lau kama atajisogeza kwangu shibran, hata shibri moja. Yani mtu huyo akijisogeza kwa Mungu. Sasa huko kwa Mungu kwenyewe, na yeye yupo mbinguni juu ya arshi, na sisi tuko hapa ardhini, tunajisogezaje kwake na yeye yuko mbinguni juu ya arshi?
Ni wapi? Mbinguni juu ya ardhi, jisogezaje
Tunajisogezaje? Tunapanda ndege, tunapaa, wakati tunapaa kuna ndio tunajisogeza kwake shibri, au tunakwenda juu ya milima, au tunafanyaje ili tuwe mbingu, karibu na mbingu juu ya arshi, tunajisogeza kwake.
ili tuwe karibu juu ya ardhi?
Wala majitu haya yanauelewa mbovu sijawahi kuona katika haya. Anasema akijisogeza mtu kati shibri moja, taqarrabtu ilaihi dhira'an, mimi nitamsogelea kwa dhiraa nzima. We shibri si hapa kadude kadogo. Sasa ye dhiraa nzima Mungu anamsogelea huyo mtu.
No.
Unaona hatari? Kumbe anahama tena, anamfuata yule mtu ambaye kajisogeza kwa Mungu, alafu Mungu naye anamfuata huyo mtu tena.
Anahama tena. Hapo hapo.
Cha ajabu, Mungu anamfuata kwa hatua nyingi zaidi, kwa mujibu wa tafsiri ya hawa wahuni hao. Hii si hatari.
Hatari kubwa.
Haya, wa in taqarraba ilayya dhiraa, na kama huyo mtu atanisogelea mimi Mwenyezi Mungu kwa dhiraa, si dhiraa, si wanatafsiri kwa vipimo vya masafa, kwa dhiraa, taqarrabtu minhu baa, basi mimi nitamsogelea kabisa kwa maili. Taqarrabtu ilayhi ba'an, anasema mimi nitajisogeza kwake kwa maili nzima. Angalia hii tafsiri ndio ya hawa wahuni, namna jinsi ambavyo inavyowapa tabu, kwa sababu wao ni watu wa dhawahir, kutafsiri vitu vya dhahiri dhahiri tu, matokeo yake wanajikuta wanaingia katika ukafiri wa hali ya juu. Hii hadithi ukitafsiri kwa vitu vya ajabu ajabu hivi shekhe, ni hatari kabisa.
Ni hatari sana.
Haya, kisha anasema wa in taqarraba ilayya ba'an, sawa, taqarrabtu minhu, wa in taqarraba ilayya dhira'an, kama atanisogelea mimi kwa dhiraa moja, taqarrabtu minhu ba'an, basi mimi nitajisogeza kwake kwa maili nzima. Wa in atani yamshi, akinijia anatembea. Yani Mungu anasema kama mtu atanijia anafanyaje?
Anatembea.
Anatembea, anapiga hatua moja moja, sawa.
Kwa tunamfuata mbinguni kwa kutembea hapo.
Yani tunamfuata huko mbinguni juu ya arshi kwa kutembea.
Mbinguni juu ya ardhi tunatembea.
Angalia hatari ya hawa watu jinsi wanaotafsiri mambo ya ajabu ajabu. Sasa hapa napo tunamfuata Mwenyezi Mungu mbinguni juu ya arshi, hali ya kuwa tunafanyaje?
Tunatembea.
Tunatembea. Yamshi ni mtu ambaye anatembea kwa kutumia nyayo zake. Sawa, Mungu anasema ataituhu harwalatan, basi mimi nitamjia hali ya kuwa namkimbilia kabisa na troti. Yani Mungu anamkimbilia kabisa, yani ili asimuache.
Changanya ili asimuache.
Sasa swali ni moja. Je, wakati haya maneno Mwenyezi Mungu anasema wa in atani yamshi, iwapo kama mtu huyu atanijia hali anatembea. Je, sisi wanadamu tuko hapa ardhini na hawa masalafi uchwara aka mawahabi waharibifu wa kiwahabi hawa wanasema Mungu yupo mbinguni juu ya arshi. Hapa tunapotembea kumfata huyo Mungu tunakuwa tunakwenda katika mbingu ya ngapi na arshi ya ngapi, ili na yeye Mungu anatukimbilia. Kwa kuwa anatukimbilia manake katoka mbinguni juu ya arshi, tunakwenda kukutana naye mahala gani?
Na yeye wapi?
Swala kama ni mauzauza.
Hatari za
Yaani hawa masalafi uchwara wallahi wana Mungu mwingine tofauti kabisa na yule Mungu aliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Na kwa mazingira hayo Hawa masalafi uchwara aka atalafiyatul wahabia wana dini nyingine kabisa tofauti na dini aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad Kwa hiyo msidanganyike, msidanganywe wala msipumbazwe na hawa watu hawa masalafi uchwara aka atalafiyatul wahabia kwa kuwalaghai watu kwamba wao wapo katika dini.
sallallahu alaihi wasallam.
Dini waliokuwa nao ni hiyo dini ya kwao iliyo tofauti na dini ya Bwana Mtume, na Mungu anayemwabudia wao ni Mungu aliyo tofauti na yule Mungu wa Bwana Mtume. Huyu Mungu wa kukimbia kimbia, kutembea tembea, huyu Mungu wa kuhamahama kutoka sehemu kwenda sehemu, na wanaenda kukutana na watu sijui hata ni mahala gani. Hii ni hatari kabisa. Sasa kwa mazingira haya, kuweni makini ndugu zangu na hili genge. Hili genge lipo after money, limetumwa na Mayahudi kwa kuja kuwatoa watu katika usahihi wa dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na atayajua haya ni yule tu atakayeacha akili yake huru na akaamua kufuatilia bila kuleta mihemko. Atayabaini haya na yeye ataachana nao kama jinsi ambavyo wanavyuoni wakubwa wakubwa wameamua kuachana na huu usalafi uchwara aka Uwahabi. Kuwa makini sana, tahadhari na hawa watu. Hawa watu ni fitna, hawa watu ni virusi.
Hawa masalafi uchwara ni fitna, lakini pia ni kirusi, kwa sababu ya namna ambavyo walivyo wanavyojaribu kumuelezea Mwenyezi Mungu ni kama ni kiumbe fulani hivi anaweza kubadilika tu. Yani tunasema kuna vitu fulani katika ukisoma biology kuna wakati kuna sehemu inaitwa, unasoma ile inaitwa diffusion na osmosis. Diffusion ni sehemu ambayo kinapoanzia kitu kutolea harufu, yani kwenye asili ya kitu.
Sahihi.
Kosa Mwenyezi Mungu wa Kiwahabi ana sehemu ambayo ni diffusion.
Unaona kazi.
Anaanzia pale kuanza kusambaza zile hatua zake, kusambaza yani usaidizi wake Mungu wa Kiwahabi.
Sahihi. Zake.
Lakini sisi huku sisi huku binadamu huku chini waja wake sisi huku.
Sahihi. Naam.
Yani sisi tumefanywa kama osmosis, maana tunatoka kwenye low concentration tunamfuata Mungu pale alipo sasa ili akaanze kutupa.
Alipo.
Hii ni hatari sana.
Sahihi.
Jamani, zindukeni, zindukeni kabisa. Yani hawa Mungu wao ni Mungu ambao unamuona kabisa, yani hana tofauti kabisa na ule Mungu. Yani mawahabi ni kama Ukristo namba 2 tu.
Sahihi.
Yani ambao
Kwani hata Mkristo ukimuuliza Mungu yuko wapi?
yuko mbinguni.
Anakuambia yuko mbinguni.
Shughuli na hapo la humisi kichwa tena. Shughuli yuko mbinguni, shughuli imeisha.
Firauni Mungu yuko wapi? Kazi imekwisha. Sasa yaani kuwe na Uislamu ambaye akida yake ndio hiyo hiyo ya Kikristo, akida yake ndio hiyo hiyo ya Kifirauni, alafu ndio Uislamu.
Bana.
Uislamu gani wa hivyo?
Bana, Uislamu wa Kiwahabi si Uislamu. Kama unataka Uislamu basi fata mwongozo na taratibu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tuwafate wale masalafia wa kweli kabisa ambao wao wametuongoza katika zile karne tatu ambazo wameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kunako Mwenyezi Mungu, kunako dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu wabarik wasallama. Katika zile karne tatu.
Ukiwa mbabaishaji, ukiona genge la Pongwe, genge la Mombasa, genge la maeneo mengi, hadi genge la Burundi, kwa hivyo zindukeni, achaneni kabisa hizi habari. Ukiacha kile huru utapata njia iliyonyooka, na kuanzia hapo utasema umevua gamba ambalo huenda kwa muda mrefu sana umelivaa pasina kuwa na faida ya aina yoyote ile. Kumbuka kipindi hichi lengo lake ni kuzindua, kukuamsha ili kuweza kunusurika dhidi ya genge hili hatari la usalafi uchwara aka Uwahabi. Nikwambie tu tulipoishia ndipo tutakapoendelea katika kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Baki nasi hapa ili kujua mwendelezo wa hadithi hii kwa ufasaha wake umekaaje baada ya kuona tafsiri ya Kiwahabi au ya Kisalafi uchwara. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wewe ambaye unatamani kufika kwa shehe hapa Kizuiani, ramani ni moja tu kwa wale ambao wanatokea mjini, yani hapa namaanisha Manzese, Kariakoo, Ilala na vitongoji vyake. Basi ukishuka hapa Kizuiani, upande wako wa kushoto ambao unashuka hatua zake mbili tatu, ndipo ambapo unapofika moja kwa moja kwa Shehe Yusuf Diwani. Lakini pia kwa wale ambao wanaotokea Mbande, Kisemvule, Mkuranga, kule kote Chatembo na vitongoji vyake, unataka kufika kwa shehe, basi upande wako huo huo pia wa kushoto ambao unashuka, vuka barabara, utavuka barabara, ndipo ambapo utaiona barabara nyingine ambayo inayokwenda mtaa wa Jeshini. Hapo ndipo ambapo utaiona barabara ya Jeshini, utatiririka nayo taratibu. Baada ya hapo utaona nyumba nyeupe yenye nakshi yenye kupendeza, hapo hapo gonga tu hodi, utakaribishwa. Shehe Yusuf Diwani anapatikana Kizuiani hapa hapa Mbagala.
Kwa mawasiliano zaidi
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.